Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ighfir lahu warhamhu waaskinhu fil janna. Allahumma naqqihi min khataaya kama naqa thawb al-abyad min. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, ndugu zetu mahujaji mliokuja katika mji mtukufu wa Makka, haramu ya Makka na haramu ya Madina kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kukamilisha ibada yetu kwa salama na kwa amani. Lakini hii ni taarifa inayowahusu nyinyi na inayowahusu watu wote kule nyumbani Tanzania juu ya msiba uliotokea hapa Makka wa ndugu yetu Alhaj Khamisi Ali Abdullah kutoka Chake Chake Pemba, ambaye amekuja na taasisi ya Arafat. Ndugu yetu Khamisi Ali Abdullah amefariki dunia tarehe 20 mwezi wa 5 2026 jana, na leo tumeweza kumzika tarehe hii tarehe 21 mwezi wa 5 2026 katika makaburi yaliyoko hapa Makka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ni katika makadirio aliyokadiria Mwenyezi Mungu na katika mpango wake Mwenyezi Mungu kumtaka mwenzetu Alhaji Khamisi Ali Abdullah kuweza kuja kuzikwa katika ardhi tukufu ya Makka. Na Mtume sallam ana maneno yake marefu, Kiswahili chake kwa ufupi anasema anayeweza kufia katika miji mitukufu ya Makka na Madina na afanye hivyo. Yaani yule ambaye anaweza kutekeleza ibada zake katika miji hii miwili na akakutwa na kifo katika miji hii, basi huyo amepata sharafu na utukufu mkubwa. Mwenyezi Mungu amghufirie ndugu yetu na amrehemu,